Jana kulikuwa na story nyingi sana na mpaka sasa mitandao ya kijamii wakiwa wanazungumza, mashabiki wengi wanajaribu kuzungumza na msanii ambaye sasa hivi anachipukia na anafanya vizuri, Chino Wanaman, na wengi wakiwa wanajaribu kuzungumzia jinsi anavyofanya, lakini pia na kazi zake. Lakini kikubwa watu wengi wanajaribu kumfananisha msanii huyu hapa. Jana mjadala ulikuwa Chino Wanaman versus Diamond Platnumz.
Yeah.
Chino Wanaman yeye anasemaje?
Chino wana E bwana,
Kwamba mashabiki ndio wanakuwaga watu pekee ambao wanasababisha kila kitu. Wanaweza kusababisha mziki pia, hata wanavyolalamika kwamba mziki hauvuki ng'ambo, ni wao pia wenyewe pia ndio watu ambao wanasababisha. Kutokana na nini? Kutokana na ruka zao ambazo wakiwa wanasupport kitu. Unajua mtu anapokuwa katika nafasi anakuwa anafanya vitu vizuri, anafanya vitu kwa umakini, si ndio? So wao wanakuwa watu wa kumsupport na kurespect kitu ambacho anakifanya. So inapofikia hatua labda aidha kadelay au akili imelala au muda pia umeenda kutokana na vitu vingi, kwa sababu msanii huwezi kuwa mkubwa kila siku. Vitu vingi unazidi kuwa mkubwa na mambo yanazidi kuwa mengi zaidi. Kwa hiyo akili yako inakuwa inaanza kufocus na vitu vingi zaidi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima vitapungua. So unapokuja pengine labda ukakosea kitu kimoja au ikatokea tu labda umekuwa kimya kwa muda fulani, watu tena akatokea mtu mwingine ambaye anafanya kitu ambacho kwa wao kwa ubora ambao wanaupenda, basi lazima uwaga wana kitu pekee cha kufanya ni kushindanisha, ambacho ni kitu sio kizuri, kwa sababu hata mtu ambaye alishafanya kitu akapotea akawa legend anahitaji kuheshimika, anahitaji kuwa na heshima, kwa sababu ni mtu ambaye alishafanya vitu vizuri na nyinyi mkaenjoy mkafurahi naye. So now anapokuwa labda kimya baada ya kitu fulani, haitakiwi kumdisappoint kwa competition, kwa sababu si kitu kizuri. Tutazidi kuwapoteza ma legend wazuri au tutazidi kupoteza wasanii ambao walifanya vizuri na walikuwa watu wazuri. Kwa hiyo kwenye engo mbili, moja kunifanya kuniona kwamba kunishtua kwamba mimi kumbe naweza nikafika na mimi pia na nafasi fulani, lakini kwa engo nyingine sijapenda kwa sababu si kitu sawa, kwa sababu ni vitu viwili tofauti kabisa, na mimi ni mtu ambaye bado napambana, nahangaikia maisha yangu, nahangaikia kila kitu changu, nahangaikia ndugu zangu, nahangaikia ni generation yangu nyingine, ushanielewa. Kwa hiyo nahitaji kupata muda, nahitaji pia kupata mawazo kutoka kwa wakubwa kama hao pia. Kwa hiyo inapokuwa competition kuna kitu mnakuwa mmekifunga mbele yangu, kuna kitu naweza nisipate, kuna kitu naweza nishauriwe. Kwa
Wanaman, niambie kuhusiana na FID Q kusema tarehe 8. Ni kweli kwamba kazi amekubless na tayari mlishafanya?
hiyo siwezi kuongelea sana, lakini iko njiani, lolote linawezekana, kwa sababu tayari nishamcheki my brother na kasha apply. Kilichobaki ni kukutana tu na kuweza kufanya vitu vingine. Kwa hiyo watu wasubiri tu.
Unaniambia kazi haijarekodiwa mpaka sasa hivi, ama kwa sababu FID Q ameandika tarehe 8?
Ni siri yangu hiyo, ni siri yangu, kwa sababu watu mmepinga sana kuhusiana na brother kubadilisha kijiti kuja huku kuzigonga zile ya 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 ya. Sasa mimi nitajitahidi brother kupiga hata ya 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 moja, au sio bwana? Na anapambana kwa sababu nyimbo pia inamuhusu yeye, lakini mimi kwa sababu amapiano ni kama miziki mingine. Amapiano unaweza kaimba mapenzi, amapiano unaweza kaimba hustle, amapiano unaweza kaimba kitu chochote, kama ilivyo singeli, kama ilivyo nini, ngoma za kitamaduni ya kama kingine pia.
Wanaman, kwa nini ulimfikiria FID Q kwa ufupi kabisa?
Kutokana na maadhi ya hiyo nyimbo, ni maadhi ya Brother Fidi kabisa, Brother Fid Q yanamfaa kabisa, yes.
jibu limeshatoka.
Kwa nini ulimfikiria FID Q?
Amesema kwa sababu anaendana na hiyo ngoma na inamhusu. Kwa hiyo it means kwamba FID Q ataimba mapiano.
Sema mwamba nini? Anazingua, oh, ni siri yake, ngoma haijatoka, alafu aka kingine unajua ambacho naona yeye mwenyewe anashindwa kuelewa ni kwamba labda kama hajasoma posti za FID Q.
Alafu kasema, ila nawe ni mjanja sana.
FID Q ameandika kabisa ni tarehe 8, kama unaweza kuwa unafuatilia kwenye social media.